Sasa ni kitu gani nataka kukuonyesha? Unapoanza kusoma hii habari, unatakiwa uanze kufikiria, aha, Mungu amembariki Ibrahim. Ni kitu gani ambacho huyu mtu alifanya mpaka Mungu aape kwa jina lake? Mungu ameapa kwa jina lake kweli. Na unaona kuwa Mungu akasonga mbele zaidi, akamwambia Ibrahim, sasa nataka agano hili tuingie agano la damu, kuwa utakata wanyama vipande nusu, alafu utaweka upande huu na upande huu, alafu tutapita katikati, tuweke ile agano sasa la damu. Ila Mungu akamzuia Ibrahim kuwa hapana, wewe usipite. Mungu akapita mwenyewe katikati ya hivyo vipande viwili vya nyama. Yaani inamaanisha kama mimi Mungu nitageuka na sintafanya ili agano, basi mimi Mungu nikatike vipande viwili. Sasa unaweza ukaanza kutafakari, huyu mtu alikuwa amefanya nini mpaka Mungu akamwahidi hizi baraka zote? Kwa Abraham utakuwa mtu mkuu sana. Yaani wewe utakuwa ni tajiri, utakuwa ni baraka kwa watu wote. Hii ndio maana ya kutafakari. Yaani kutafakari ni unajaribu kuangalia, unaangalia huyu mtu alifanya nini ili apokee hizi baraka. Hizi baraka je, ni za kwangu? Je, kama na mimi nataka kuzipokea, nitafanya nini ili niweze kuzipokea?